Finally, video ya Nitongoze Rayvanny featuring Diamond Platnumz imetoka leo tarehe 22 mwezi wa kwanza 2023 na basically inakusanya views za kutosha huko YouTube. Tunategemea anytime kuitangaza imeingia trending namba ngapi kupitia trending za muziki au video za Bongo Flava Tanzania. Kupitia IG ya Diamond Platnumz ameweka video ya scenes ambazo yeye ameshiriki kwenye video hiyo ya Rayvanny. Video iko hot of course, video imechangamka, locations za kutosha, dress code za Kinyamwezi, as in everybody kwenye hii video ameplay part yake vizuri. Diamond kwenye caption ameandika #nitongoze video by Simba featuring of course by Chui featuring Simba out now, link of course kwenye IG ya Rayvanny, na amempa shoutouts mbili za muhimu Rayvanny kwenye hii video. Shoutout ya kwanza ni kwamba Diamond ameandika ela umewekeza kwenye hii video Chui, akimaanisha kwamba anampa credit Rayvanny kwa kuinvest mkwanja mrefu kwenye hii video. This is good kwa sababu wengi awali waliassume kwamba kwa sababu hii ni collabo au inaweza kawa ni duet, so basically Diamond pia naye anaweza kawa ameweka mkwanja kwenye hii video. Diamond hapa anathibitisha kwamba Rayvanny ndo amelipia the whole video na ameridhishwa of course na pesa ambayo Rayvanny ameinvest kwenye hii video. Shoutout ya pili ambayo Diamond amempa Rayvanny kwenye hii caption ni kwamba ameandika I am super proud to be part of this project. Sasa sikiliza. Huyu ni msanii ambaye ni miongoni mwa wasanii wakubwa duniani kwa sasa, namzungumzia Diamond, lakini pia ameshawahi kuwa bosi wake Rayvanny chini ya record label ya Wasafi, na ameweza kumtoa kama msanii na kumpa recognition kubwa ulimwenguni. As in Rayvanny amefanywa hivyo of course na WCB Wasafi na Diamond. So baada ya hapo Rayvanny akaondoka na kwenda kufanya kazi as a solo artist kupitia record label yake ya Next Level Music, na ukiangalia imekuwa na mafanikio makubwa. Jambo kubwa zaidi ni kwamba hata baada ya kuondoka Wasafi, Diamond ameendelea kufanya kazi na Rayvanny. Hii comment ya I am super proud to be part of this project ni Diamond anamwambia Rayvanny kwamba hata baada ya kuondoka kwenye lebo yangu, hata baada ya story nyingi kwamba mimi na wewe tuelewani, lakini bado tumeweza kufanya kazi pamoja, na mimi I am proud, mimi kama Diamond Platnumz kuwa part of this super, umeona bana, of this project, super proud of this project, as in ni bosi anampa shout za kutosha kijana ambaye ameshakuwa msanii wake na anafurahi kuwa kwenye kazi yake. Tungekuwa tunaona love kama hii kwa wale wasanii ambao kuna mmoja nyingine wanaondoka kwenye record label zao, lakini wanaendelea kufanya kazi na hizo label au na wasanii ambao walikuwa wanafanya nao kazi awali, basi kuna mmoja nyingine kwenye Bongo Flava tungekuwa tunaona kazi kubwa mpaka leo za wasanii tofauti ambao mpaka leo tunasikia kwamba hawaelewani kwa sababu tu mmoja alikuwa amemsaini msanii mmoja na baadaye alipopata mafanikio kaondoka, na mpaka leo hawawezi kufanya kazi pamoja, hawawezi kuangaliana hata uso kwa uso. So this is a good thing kuona kwamba Diamond anaandika I am super proud to be part of this project. Anyway, the video is out, check it out. Ipo kwenye YouTube channel ya Rayvanny ambayo ni ile original YouTube channel yake yenye zaidi ya subscribers milioni 4.